Most welcome to the last pre-match press conference for tomorrow's game against Simba Sports Club. It is a big day, it is a derby day, and also it is a title decider match. How Young Africans is ready to play against Simba Sports Club tomorrow? Thank you.
So good morning for everybody. Yes, like you said, Kariakoo Derby for tomorrow is a big game between two big club, two big team. We respect Simba, of course, the club, the player, and the fans. But also we are Young African, and we will do everything to be champion tomorrow. That's a big problem tomorrow because Simba and Young African want to be a champion. And tomorrow only one take the cup. And I really hope we take the cup for Young African, for the fans. I will be very happy for my players and all like Young African.
Sawa, nikaribishe maswali matano kwa mwalimu. Tafadhali yoyote mwenye maswali akae upande wa kulia kwangu. Maswali matano kwa mwalimu kuelekea mchezo huu wa Kariakoo Derby.
Thank you.
First derby for you, but it's a decided game being champion.
You can come. I don't hear good, please.
Sauti kidogo.
It's the first derby for you. It's the first Kariakoo derby for you. And it's a decided game. You have two options, one or draw to win the cup. How tactical approach from your side? How your boys forward to the coming game?
I know also one thing, Simba must win. They don't have choice. They must win absolutely this game. So we have the destiny of our hands. Draw, we are champion. Win, we are champion. But you know, until now, I speak true. We will decide tonight or tomorrow morning the tactical plan we will make. Sure, I have an idea now, but we are not a small team to stay back and wait. We are a big team, big club. So tomorrow we will decide the plan we will make against Simba.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu. Sawa, karibu hapo. Jitambulishe, then uliza swali.
Joseph Olonga from Manara TV. I want to know the situation of your players. You know, some players got injured the last match. So I want to know the situation.
Thank you. No, only Dube have got injury. Now we go better, but we don't have many players have injury, no. Two players don't play the last game because they have got three yellow cards, Aucho and Muda. And also I make a rotation. That's because some player no play against Dodoma. But I want to tell something true. If we win, I really hope we win this title tomorrow. If we win this title tomorrow, we will be a beautiful champion. That's true, what I speak now behind everybody, because I feel something. Many people, many clubs are against us this years, but we are here to the last line stretch, and we will do everything to win the sorry, to win this title. Because if we win this title, we will be a beautiful champion. That's what I want to say.
Sawa, swali la tatu kwa mwalimu.
Good, good.
My name is Sabaha from WhatsApp Media, but you can call me Henry as a boy. I know that you have two options, while Simba having one option. Does it make it easier to you to secure the goals, to be the champion, having two options, win or draw?
Simba, they have a very good player. The three line. They have very good player off, can score anytime. But also we have got a very strong player in defense.
Like captain job, Ibra, and I don't want to tell all the players we have, but we take only 10 goals and Simba 11. So this game, I think we will play with small details. I think that. So we must to be very strong in defense, because if we take one goal, big problem for us. But if we make one goal, big problem for them also. So this game is very strange, very strange. And also Simba, I don't know if they know what they have to do, because if they attack and they score, that's good for them, okay. But if we make counter-attack and we put one, big problem for them also. So this game is very strange.
Sawa, swali la nne kwa mwalimu.
Yeah, thank you. Congratulations, coach. My name is Hussein from BBC One. My question is, it's going to be a battle because the cup will be on the ground. It's either win to be a champion or lose. So are you ready? You have any pressure? Are you ready 100% for the derby? As a coach?
You know, with my technical staff, we make everything in the training, not this week, a few weeks before, because we are ready anytime to play this game. 8 March, no play, 15 June, no play, but we keep inside, we can play anytime. That's because we never stop to make training, to work very hard. And this game, that's the game of the players. I don't have to speak too much with the player about that, because also, yes, I put my plan, I make everything, but that's the Kariakoo Derby, that's the game of the players. And like you said, that's how we win, we draw, we are champion, we lose, we Simba champion. So they know that, they know that. And also there is too much anticipation of the fans of the club for this game. And we are aware for that. We know that. And that's because we will do everything to be champion tomorrow. Also us, draw, win, but we don't look about that. We look to be champion only.
Okay. Swali la tano na la mwisho.
Tomorrow's match you are going to miss Stefan Aziz Ki, who was playing at Wydad Casablanca. Is that a big blow for you and your squad tomorrow's match?
If you go in this way, with respect, speak also the player last years, play with the Young African, not this years with us, 2 years before, 3 years. Don't speak about Aziz Ki. Aziz Ki leave the club, finish. I hope the best for him. I like this player, also all the group like this player, but we are not here to speak about Aziz Ki. No. Go in the good way, please. We are here to speak about the derby against Simba and Young African, not about a player here, not here. He leave, finish.
Okay. Sawa, nitoe nafasi ya swali moja la mwisho kuelekea kwa mwalimu mkuu wa kikosi cha Young Africans. Karibu.
Thank you so much. My name is Al Jawad from Ayoma Media. Up to now, Young Africans score many goals in NBC Premier League. And as a coach, by looking the defensive line of Simba Sports Club, have you any plan to score many goals in tomorrow's game? And if yes, what you're going to do?
You know that tomorrow we speak about Simba. They go to the final of the Cup CAF. They are second. We speak about a big club, big team. So how we can think to put 5, 6, 7 goals? How? If we think like that, we don't respect this team, we don't respect this club, and that's very bad. We play and we will see what happens. So if we can score 2 times, 3 times, we will do it. You think also Simba, if they can score 2 times, 3 times, they don't will, they will do it also. So we don't look about that. We look about to be champion. We will do everything.
We must to be very strong tomorrow. And too much time I spoke with the player. There's four plan, tactical, mental, physical, technical. We must be very strong in this four plan. If one of this plan we are not good, big problem for us tomorrow. So we must be ready for this four plan tomorrow. We must be ready and strong.
Coach, thank you and wish you all the best for tomorrow's match.
Thank you very much.
So now you can change the player.
Thank you very much.
Naam, alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Hamdi Miloud akizungumza kwa niaba ya uongozi wa benchi la ufundi la Young Africans ni kwa kiasi gani lipo tayari kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa dabi ya Kariakoo baina ya Young Africans na Simba Sports Club. Na sasa ni wakati wa kuzungumza na mchezaji ama nahodha kikosi cha Young Africans Dickson Job kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wapo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Job, karibu na zungumza na wanahabari.
Asante. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo mzuri, lakini tumejiandaa vizuri na tunaamini tutafanya vizuri ili kuweza kutetea taji letu.
Sawa, nikaribishe maswali matano. Nikaribishe maswali matano kwa nahodha.
Job, vipi? Mambo yanakwenda? Bana, tunaendea mchezo huu ukiwa kuna kahistori kidogo hapa nyuma mechi ilipangwa mkaamua na nini. Ujio wa waamuzi wapya kama wachezaji,
Naomba swali la mchezo husika.
waamuzi wanaamua mchezo.
Achana na maswala ya waamuzi boss. We are talking about the game.
Ni mechi ambayo ilikuwa iliahirishwa mara mbili mpaka kutengeneza kwenye tarehe 23. Kimorali ina nafasi gani kushusha sasa mkoje?
Sisi morali yetu bado iko juu pale pale, tena ukizingatia tukiangalia kwa mchezo ambao ulivyopangwa kwa sasa hivi ni mchezo muhimu kati hata ile ambayo ingekuwa nyuma. Kwa sisi kama wachezaji tuko tayari na morali iko juu na tunaamini tutakwenda kupambana kwa asilimia zote kufanya vizuri katika mchezo huo.
Sawa, swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili kwa mchezaji.
Labda Dickson, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club, kuna pressure yote kwa ninyi wachezaji kuelekea mchezo mkubwa?
Sisi kwetu hakuna pressure yoyote, ukizingatia wachezaji wakubwa, hii ndio michezo yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa vizuri na kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Sawa, swali la tatu.
Sawa, mpira ni science na iko wazi hiyo. Eneo gani ni gumu kulikabili kwa kadri ambavyo umefanya research kwa upande wa wapinzani wenu? Viungo, mlinzi ama washambuliaji katika kupata matokeo?
Shusha chini.
Mimi nadhani hakutakuwa na eneo gumu kama tutafanya kile ambacho tumekifanya katika uwanja wa mazoezi au maelekezo ambayo tumepewa na mwalimu. Kama tutafanya kwa 100%, basi naamini kila kitu kitakuwa chepesi.
Sawa, swali la nne kwa mchezaji.
Jabu kutoka Ayoma Media. Natamani kujua akilini kama wachezaji, huu ni mchezo kama mchezo wa fainali kwa sababu baada ya hapo ubingwa mnachukua, lakini baada ya hapo kutakuwa na mchezo mwingine wa fainali. Kichwani kama wachezaji mnajipanga vipi ili msitumie nguvu kubwa sehemu moja alafu sehemu nyingine ikawa ni shida?
Kwa kuwa tuko tayari, sisi kila mchezo kwetu ni fainali. Kwa hiyo tunachoangalia mchezo gani uko mbele, tunatoa kwa 100% kuweza kufanya vizuri katika mchezo husika. Baada ya hapo tunaangalia mchezo unaokuja. Kwa hiyo ni sisi tukujipanga na kuangalia kuna mchezo gani na mchezo gani mwingine na mahitaji yake. Tunaamini tutapambana hivyo hivyo.
Swali la tano na la mwisho kwa mchezaji.
Asante. Job, naitwa Juma Mpango, mwandishi wa habari kutoka Channel 10. Swali langu kwako, mnaenda kwenye hii mechi mkiwa tayari mmeshinda mechi nne za dabi. Pengine hii ni motisha kwenu ama mnachukulia kama ni eneo la hatari zaidi kwenda kucheza na mpinzani ambaye hajapata matokeo kwenye mechi tano, mechi nne zilizopita, na hii ni mechi ya maamuzi ambayo nyie pengine mna advantage ya kuwa mnahitaji matokeo mawili tu, ushindi ama sare, kushinda draw.
Kikubwa tunaenda na tahadhari kubwa kwa sababu Simba nao ni timu nzuri na wana wachezaji waliokuwa bora. Kwa sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kwenda kufanya vizuri na kupambana na kuweza kufanya vizuri katika mchezo mwingine tena.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho.
Kikubwa tungependa kuwaomba mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuja kutupa support, kwani mchezo huu ni muhimu sana na tunawategemea sana, support yao ni muhimu kwetu, na ambacho sisi tunaweza kuahidi ni kwamba tutaenda kupambana kwa 100% kuweza kufanya vizuri na kuweza kutetea taji letu. Asante sana.
Shukrani sana na niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana.
Naam, ni sehemu ya kwanza hiyo ya mkutano huo wa waandishi wa habari kuelekea mchezo namba 184